Hivi karibuni tutakuwa na sherehe kubwa sana za kusherekea ushindi wa Putin, maana mwenyewe Putin amesema yuko tayari kwa tukio lolote lile ambalo linaweza likatokea. Ninamnukuu, wanapaswa kufahamu kile wanachocheza nacho. Kuongezeka mara kwa mara kwa mzozo, ikiwa ni pamoja na mashambulizi kwenye maeneo ya amani ya jiji, kutasababisha madhara makubwa. Tutampiga yeyote ambaye atakuwa pale nchini Ukraine. Sasa ndugu zangu, kabla niwape hiyo ripoti moja kwa moja, niwakumbushe kwamba PMP Company Limited ni mabingwa wa kujenga vyoo vya kisasa visivyojaa, kuweka gypsum tiles, kujenga fence na mengine. Tokeni kwenye ulimwengu wa kizazi kinachoteseka kwa kuwasiliana na PMP Company Limited kupitia namba 0768643243. Mungu atawabariki sana, na ifahamike hawa jamaa wao mnakubaliana bei, halafu gharama za ujenzi wanazitoa na mwisho wa siku utalipa wakishakamilisha kazi yako. Sasa turudi kwa mzee baba Putin. Ameendelea kusema kwamba Zelensky sio kiongozi halali wa Ukraine. Anasema wafuasi wa kigeni wa Kiev, hasa magharibi, wanajaribu kulaumu maamuzi yote yasiyowapendeza kwa serikali ya sasa ya nchi hiyo. Anaendelea kupiga msumari kwenye kidonda kwamba mamlaka pekee halali nchini Ukraine sasa ni bunge. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amesema kwamba hii ni baada ya muhula wa Rais Volodymyr Zelensky kama mkuu wa nchi kumalizika wiki iliyopita. Amezungumza katika mkutano na waandishi wa habari kufuatia ziara rasmi ya siku mbili nchini Uzbekistan, ambapo Rais Vladimir Putin amependekeza uchunguzi wa kina wa kisheria kuhusu hadhi ya Rais Volodymyr Zelensky ufanyike na kusisitiza kwamba hakuna kifungu chochote katika katiba ya Ukraine ambacho kinasema lolote kuhusu kurefusha madaraka ya Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Putin amebainisha kwamba katiba ya Ukraine haijataja chochote kuhusu kusimamishwa kwa uchaguzi wa rais na inakataza tu kufanya uchaguzi wa wabunge, ikimaanisha kuwa ni muda wa Verkhovna Rada, kwa maana ya bunge la nchini Ukraine pekee ambalo ni bunge la kitaifa ambalo linaweza kuongezwa chini ya kanuni au katiba ya pale nchini Ukraine. Zelensky amedai kwamba mamlaka yake kama kiongozi wa Ukraine yameongezwa kutokana na ukweli kwamba nchi hiyo kwa sasa iko chini ya sheria za kijeshi na kwamba hakuna uchaguzi wa rais unaoweza kufanywa wakati wa vita. Putin amesema kwamba sheria ya uhamasishaji ya Ukraine inatamka haswa kwamba hakuna uchaguzi wa rais unaweza kufanywa wakati wa vita, lakini amesisitiza kwamba hakuna kinachosemwa katika sheria hii kuhusu kuongeza muda wa rais madarakani. Amekinukuu kifungu cha 111 cha katiba ya Ukraine. Putin anasema kwamba mamlaka ya juu zaidi ya urais inapaswa kuhamishiwa kwa spika wa bunge na kwamba mamlaka pekee halali nchini Ukraine kwa hivi sasa ni bunge la taifa hilo. Rais wa Urusi ameendelea kupendekeza kwamba sababu ya mabwana wa ng'ambo wa Ukraine kumweka Zelensky madarakani ni ile ya yeye na serikali yake wewe kuwa na lawama kamili kwa maamuzi yote yasiyopendeza ambayo yamefanywa na ambayo bado hayajafanywa, kama vile kupunguza umri wa kujiunga na jeshi hadi miaka 18 katika taifa hilo la Ukraine. Muda fulani baadaye, wawakilishi wa tawi la Ukraine wa sasa watatupwa nje ya nafasi yake kuchukuliwa na serikali mpya ambayo haitabeba jukumu la maamuzi kama hayo. Putin anasema kwamba ikiwa hili ndilo wazo, basi mantiki ni wazi kabisa. Hapo awali rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin alisisitiza kwamba Urusi bado iko wazi kushiriki katika mazungumzo ya namna ya kumaliza mgogoro, lakini akasema ili waweze kumaliza huo uhasama ni lazima awepo rais ambaye yupo kwa mujibu wa katiba ya taifa hilo, kwani hivi sasa taifa hilo halina rais kwani taifa hilo kwa hivi sasa halina rais halali. Rais wa Urusi amepuuzilia mbali majaribio yoyote yanayowezekana kufanywa na nchi za magharibi kutaka kuamini na kuiaminisha hadhi ya Zelensky wakati wa mkutano wa kilele wa amani wa nchini Uswizi kuwa hauna maana, na amesema kwamba hivi sasa ni juu ya mfumo wa sheria ya Ukraine, bunge na mahakama ya kikatiba kuamua ni nani ndiye kiongozi halali wa taifa hilo la Ukraine. Ifahamike mwezi Juni kutakuwa na mkutano wa amani ambao utafanyika katika taifa la Uswizi, na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky ni miongoni mwa watu ambao wanatajwa huenda akaingia katika eneo hilo ili kuweza kupata nafasi au ridhaa ya kuwa kiongozi halali wa taifa la Ukraine, lakini katiba inamkataa mshikaji. Haya yanazungumzwa na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ambaye ama hakika yeye Anasema kwa hivi sasa taifa hilo la Urusi liko tayari kwa lolote, kwa mtu yeyote yule ambaye atajipenyeza kufanya ujinga katika taifa hilo la Urusi. Kwingineko, katika taarifa tulizokuwa nazo ambazo niko nazo ni ile ambayo inamhusu rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron, kijana mdogo, kijana ambaye aliaminiwa, lakini kijana ambaye anafanya mambo ya ovyo kabisa. Nawakumbusha ndugu zangu kwamba mimi kama familia yenu, rafiki yenu wa karibu sana, kwa chochote mnachoguswa nacho kunisapoti ni kwenye 0769841465. Majina atakuja Alex Guido Mvinge. Hapo utakuwa unanichangia chochote ulichokuwa nacho ili niendelee hizi juhudi. Baada ya ile ripoti ambayo niliwaambia kwamba hivi sasa hao jamaa wameamua kunifilisi kila kitu nilichokuwa nacho ili nisiendelee kutoa hizi ripoti, lakini Mungu huwa siku zote anasimama na wale ambao hawana uwezo wa kusimama. Naamini na ninyi mnasimama na mimi. Sasa twendeni huko kwa Bwana Emmanuel Macron ambaye huyu ni rais wa pale Ufaransa. Anasema hivi, Ukraine lazima iruhusiwe kupiga eneo lolote lile la Urusi ambapo makombora ya Urusi yanatokea. Kwa maana ya Ukraine lazima iruhusiwe kupiga bezi yeyote ile. Ukraine inapaswa kuruhusiwa kushambulia kambi za kijeshi katika eneo la Urusi ambapo Moscow inatekeleza mashambulizi ya makombora dhidi ya Ukraine. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameyazungumza maneno hayo tarehe 28 mwezi Mei 2024. Namnukuu, tunafikiri kwamba tunapaswa kuwaruhusu kuzuia maeneo ya kijeshi ambapo makombora yanarushwa kutoka huko. Ukraine inashambuliwa kila uchao. Macron amezungumza katika mkutano na waandishi wa habari pamoja na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz. Anasema tukiwaambia kuwa hamruhusiwi kulenga maeneo ambayo yana silaha za kijeshi za Urusi, tutakuwa tunamaanisha nini? Tutakuwa tunawanyima uhuru Ukraine wa kujilinda. Hatupaswi kuwaruhusu kugusa maeneo mengine ya Urusi. Ni wazi vifaa vya kiraia vitakuwa havina maana kupelekwa tena kule nchini Ukraine. Macron amethibitisha kwamba rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky anapanga kuzuru siku ya ukumbusho wa D-Day nchini Ufaransa ambayo itafanyika mapema mwezi Juni, na wawili hao wanaripotiwa watajadili msaada zaidi wa kijeshi kwenda kule nchini Ukraine. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, kwa bahati mbaya zaidi, wakati anazungumza hiyo Mei tarehe 28, alikuwa tayari ana ile ramani ambayo inaonyesha Ukraine ni wapi wanatakiwa kushambulia kwa msaada wa nchi za kimagharibi. Na ndio maana majibu anayoyapata kutoka kwa rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ni kwamba wao watampiga yeyote ambaye atakuwa yupo katika ardhi ya Ukraine. Viongozi wa Ulaya hivi sasa tunafahamu wamegawanyika kuhusu iwapo marufuku ya Ukraine ya kutumia silaha ambazo zinatolewa na nchi za magharibi kulenga shabaha ndani ya Urusi inapaswa kuondolewa. Maafisa wa Marekani pamoja na wale wa Ujerumani wanasema mara kwa mara kwamba hawaungi mkono au kuhimiza mashambulizi hayo ya Ukraine. Berlin pamoja na Washington zinadaiwa kutishia kusimamisha uwasilishaji wa makombora ya kutungulia ndege huko Kiev baada ya angalau mara moja kutumia makombora ya ardhini hadi angani ya Patriot katika eneo la Urusi. Na hii ni kwa mujibu wa vyanzo ambavyo vimefichua taarifa hiyo mnamo tarehe 28, ambapo nchi za tatu bado hazijatoa maoni kuhusu madai haya. Hata hivyo, wimbi hilo limeonekana kubadilika huku kukiwa na hoja kwamba kupigwa marufuku kwa Washington kulimaanisha kwamba Ukraine haitaweza kuishambulia vikosi vya Urusi wakati vinapoendelea kujiimarisha, kuvuka mpaka na kuingia katika mkoa wa Kharkiv mapema mwezi Mei. Hapo awali Zelensky alisema kwamba Kiev haitatumia silaha zinazotolewa na washirika wake wa kigeni kulenga shabaha nje ya mipaka ya nchi. Vizuizi kama hivyo havitumiki kwa silaha zinazowasilishwa nchini ambazo baadhi yake zinalipatiwa kuwa na uwezo wa kuingia ndani kabisa ya taifa la Urusi. Maafisa wa Ukraini wameibua shinikizo kwa washirika katika wiki za hivi karibuni wakiwataka kuiruhusu Kiev kutumia silaha za magharibi kufanya mashambulizi katika taifa la Urusi. Kauli ambayo ilizungumzwa na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky ni ile ya Mei 26, 2024, akisema tunaona kila hatua ya mkusanyiko wa wanajeshi wa Urusi. Tunajua maeneo yote ambayo makombora ya Urusi na ndege za kivita zinarushwa. Ifahamike, katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg alikuwa ni mmoja wa viongozi wa hivi karibuni wa magharibi ambao walitoa wito wa kukomeshwa kwa marufuku hiyo, akisema Ukraine iruhusiwe kufanya mashambulizi katika taifa la Urusi kwa kutumia silaha hizo ambao wamepewa.
Bunge la NATO lilipitisha tarehe 27 Mei tamko la kuunga mkono washirika wa NATO kuondoa vikwazo vinavyopiga marufuku Ukraine kutumia silaha ambazo zinatolewa na nchi za magharibi dhidi ya malengo ya kijeshi ndani ya Urusi. Kwa hiyo hivi sasa NATO imesharuhusu, Jens Stoltenberg amesharuhusu, tumeona Berlin pamoja na Washington wamesharuhusu. Kwa hiyo ndio maana nikasema hivi karibuni mjiandae kusherehekea ushindi, kwani kitakachotokea hapo ni kila mtu atapigwa au wastani utagawanywa kwa idadi. Na haya yanayofanywa kwa hivi sasa na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ni maandalizi makubwa kabisa ya kupambana si tu na Ukraini, kwa sababu habari na hesabu ya Ukraini ilishapotea zamani. Hivi sasa ni habari ya wale wote ambao wanataka kujiingiza katika mgogoro huo, na hapa target kubwa ni NATO pamoja na hao washirika wote wa kimagharibi. Na ndio maana hivi sasa, kama mtakuwa mmefuatilia sana, rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ameanza kuzengea na kuzurula katika maeneo mbalimbali duniani. Kuna kitu ambacho kinatafutwa, nitakuja kuambia siku za usoni.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.